Naitwa Wangwe Marwa Mwita, nilikuwa mgombea kwenye kata ya Mbogi kupitia chama cha ACT Wazalendo. Ndugu zangu, nimeamua kuacha nafasi hiyo ya kuwa mgombea na kumuunga aliyekuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi ndugu yangu Julius Kisaina Nyamuliba kwa sababu moja. Kabla ya kuamua kurudi kwenye Chama cha Mapinduzi, nimekuwa nimekaa chama cha upinzani siku nyingi sana. Mheshimiwa Comrade ameondoka Chadema, akaniacha Chadema. Baadaye mimi nikawa mwenyekiti wa ile kata. Na toka nimekuwa mwenyekiti wa ile kata, kiuhalisia CCM haijawahi kupata mheshimiwa ushindi kwenye ile kata. Kwa nimebaki nikiongea na ndugu zangu na ushauri, akiwemo Mheshimiwa Chifu Mwita Mwikwabe Waitara, ni namna gani ya kufanya niepushe upinzani kwenye ile kata ili ile kata ipate kupata maendeleo. Yupo pia viongozi wa wote, yupo kiongozi Mheshimiwa Selonga Paulo Kimune, mjumbe wa mkutano wa mkuu wa wazazi, ameongea na mimi kwa mara tofauti. Lakini pia kama nilivyowaambia, yupo Mheshimiwa Esther Matiko na uongozi wote wa kata kwa ujumla wetu. Tumeongea nao tukashauriana, nikaona hamna sababu mheshimiwa kuendelea kukaa nje badala ya kuingia ndani na kuunga juhudi ya maendeleo. Kwa sasa ni waombe kwamba Mheshimiwa Nyamuliba unaenda kuwa diwani wa ile kata. Bahati nzuri tunalo jembe letu Mheshimiwa Mwikwabe, unaungana naye. Tafadhali Mwikwabe, kumbuke kata ya Mbogi ambayo sasa imesahaulika siku nyingi, muikomboe na kutuletea maendeleo. Baada ya kufikia hatima hii, hata fomu ambayo nimechukua kwa kugombea kwa tiketi ya ACT ya Uzalendo sikurudisha.
Mkuu wetu mapinduzi.
Naona kabisa hamna haja ya kuendelea kumpinga mheshimiwa. Matokeo yake tulete nguvu pamoja kwa maana ya kuunga mkono.
Wangwe tulikuwa naye kule Chadema, namfahamu vizuri, kwa maamuzi sahihi. Nikuhakikishie tu kwamba hautajutia. Umekuja sehemu sahihi, sehemu ambayo tutaungana kuleta maendeleo kwa Wanatarimbo na Wanambogi. Umetoa rai yako hapa, tutaungana na Kisaina, tutahakikisha Mbogi inasonga mbele zaidi.
Asante sana mheshimiwa.
Yeah. Kwa hiyo usijutie, uko sehemu sahihi.
Asante.
Na tuendelee kuambia ndugu zetu wengine ambao wako ACT, wako Chadema, waje sehemu sahihi. Wakija viongozi wa kitaifa basi tutawapokea wengi sana kutoka maeneo haya.
Mimi kwanza niwashukuru sana. Hii ni dalili njema. Tunapoona tunafika kwenye michakato kama hii, mnakaa kuzungumza sasa kwamba kila mtu ana chama chake, lakini wakati umefika wa kukaa pamoja kuzungumza habari ya maendeleo. Mimi hilo limenitia moyo. Mimi nimekimbia kutoka Nyamwaga nije niwaunge mkono. Nilikuwa nimeshaondoka hapa, lakini nikasema kwa jambo hili la Mbogi, kwa sababu Mbogi nilifanya kampeni tukiwa na Selonga mwaka 2020 na wakachagua upinzani. Nimepata kazi ngumu sana kufanya kazi kwenye kata. Mikutano ukienda yote ya wananchi unakuwa peke yako, hakuna diwani wa kata. Kwa hiyo tukageuza, ikafika hapo tukageuza kwamba kata ya Mbogi nafanya kazi ya ubunge, nafanya kazi ya udiwani. Wananchi wakiwa na shida, badala ya diwani kueleza fedha zilizopangwa na shida zao, wanaenda kwenye Chama cha Mapinduzi. Sasa chama kinakuwa na mipaka. Kuna maeneo ambayo chama kinazungumza kwenye serikali, lakini kwenye baraza la madiwani anaenda ni diwani. Sasa diwani kama hayupo na mbunge, hata mkipanga jambo zuri, kwa sababu tulisema mpanga, diwani haungi mkono. Kwa hiyo mimi nikuombe na kushukuru ndugu Wangwe kwa kuona busara hiyo, ni hekima kubwa kwamba tunataka kwa kweli Mbogi ipate maendeleo. Tunataka Mbogi iwe na uwakilishi hata kwenye baraza la madiwani pale Nyamwaga. Vikao vile vya maamuzi mazito diwani alikuwa pamoja. Kwa hiyo kwa kitendo ambacho umefanya umeona mbali, mimi niona kwamba hiyo ni hekima kubwa na kuunga mkono, kutuunga mkono. Nataka niwahakikishie watu wa Mbogi mwasalimieni hata kwenye kura za maoni. Wale wakina mama, vijana na wazee walipiga kura za hasira, kwa sababu nimekuwa mlezi. Kwa hiyo Bwana Kisaina utakuwa umenisaidia kubeba mzigo ule, na mimi nitakuwa nimepunguza mzigo, lakini kuhakikisha kwamba chochote ambacho tutaweka kufanya katika ile kata tutawahakikishia. Na kupitia kwa bwana wangu kukubali kupoteza nafasi ya kuwa diwani, maana yake umemwamini pia Kisaina, na mimi nitampa ushirikiano wa kutosha, na Mama Samia ndio anaenda kuwa rais wa nchi hii. Tumeshaanza kazi kufanya. Shida ya Mbogi tulikosa uwakilishi kuunga ile chain kwamba mwenyekiti wa kijiji akikaa inabidi diwani apokee, diwani akishapokea ampe mbunge, mbunge aende kwenye halmashauri, aende kwenye bunge na serikali itende. Kwa sasa kuunga huu mnyororo, niwahakikisheni wapinga watu wa Mbogi wakae watulie. Tarehe 29 watike mliposema kwa Mheshimiwa Rais, mbunge na diwani wa Chama cha Mapinduzi.
Alafu ndani ya miaka 5 kutakuwa na mabadiliko makubwa sana, na hawatajuta wala wewe hutajuta kuja hapa. Wasalimieni watu wa Mbogi, waambie tupo pamoja. Tutakuja sasa kuomba kura za Mama Samia, za mimi mbunge na diwani Kisaina, na wewe utapa maneno unayozungumza hapa, tutakuomba usimame uambie wana Mbogi.
Nitakuwa tayari pia kuwasikia.
Kwa hiyo nashukuru maneno hayo, nashukuru sana, nafikiri kila la heri. Na tayari.
Julius Gisaina Nyamuliba, ni mgombea udiwani kata ya Mbogi. Ndugu yangu Wangwe ni kweli alikuwa amechukua fomu kugombea katika nafasi ya udiwani kupitia chama cha ACT Wazalendo, ambayo imebaki kwenye upinzani kwa muda wa miaka mingi, muda wa miaka 10 mizima, ambayo imesababisha tumekoswa maendeleo. Hivyo sasa mimi naendelea kumshukuru sana, tutakuwa pamoja, tutaendelea kuungana naye na tutaendelea kuchapa kazi pamoja, tutaendelea kufanya vitu ambavyo vitaleta maendeleo kwenye kata yetu. Nimshukuru sana Mheshimiwa Waitara, ni mbunge wetu ambaye tunamfahamu kwamba ni jembe, tukiisha lituma kule anatuwakilisha vizuri, anatufanyia mambo mazuri. Hivyo sasa mheshimiwa, ni kwamba kata hili imeamua kwamba haitaki kitu kinachoitwa upinzani tena. Wameungana pamoja, tumeweza kushauriana, tumekaa pamoja, tumeshauriana kwa sababu ya kukosa maendeleo kwa muda mrefu. Hivyo sasa kulingana na jinsi Wanambogi walivyokubali kana kwamba hawataki tena mambo ya upinzani, tukuombe sana utuwakilishe vizuri na uweze kutusaidia ili tuweze kupata maendeleo ya kata yetu ya Mbogi ambayo imekaa kwa muda mrefu bila kupata maendeleo. Hivyo sasa tukuombe mheshimiwa, wamama wa Mbogi wanahitaji maendeleo, wababa wa Mbogi wanahitaji wa maendeleo, wazee wetu wa Mbogi wanahitaji maendeleo ya kata ya Mbogi. Tukuombe sana utusaidie pale ambapo Mbogi ilikuwa imekwama kwa muda mrefu, utuweze kutusaidia ili kusudi watu wale waweze kupata maendeleo ambayo tumeyaona yakiendelea katika kata zingine. Tarehe 29 Oktoba kila mtu anapita anatiki kura zako ni za ndio zote, hamna mtu mwingine ambaye anaweza akatiki tofauti na kura yako. Utapata kura za kutosha kata ya Mbogi. Mama Samia Suluhu Hassan atapata kura za kutosha katika kata yetu ya Mbogi. Hamna kata nyingine ambayo itaweza kuwa na kura nyingi tofauti na kata ya Mbogi.